Kijana mwenye ulemavu wa viungo alivyopasua masomo ya biashara na uchumi kidato cha sita eka na kumfanya kuwa mwanafunzi wa tatu kati ya wanafunzi 28 katika sekondari ya Alpha Mikocheni jijini Dar es Salaam. Ulemavu sio kushindwa, bali kushindwa ni ulemavu. Kauli hiyo imethibitishwa na kijana mwenye ulemavu wa viungo Erick Nyanda ambaye amefanya vizuri katika masomo ya kidato cha sita biashara na uchumi na kumfanya ashike nafasi ya tatu kati ya wanafunzi 28 kwa kupata division 1 ya point 5.
Imekuwa ni vigumu kwa kiasi chake kwa sababu kwa hali yangu nimekuwa nikipata magonjwa mara kwa mara, especially kuvunjika mifupa. Kama mwaka jana mwezi wa 12 sikuweza kufanya mtihani wa kufunga mwisho anyo, sikuweza kwa sababu mguu wangu wa kulia ulivunjika kidogo.
Juhudi huzaa matunda. Licha ya changamoto za kiafya, Eric alijiwekea ratiba na muda wa kujisomea mpaka saa 9 usiku ili kutimiza malengo yake, kama mama yake anavyobainisha.
Kabla hatujapata hizi nani viti vya hivi hizi nani wheelchair hizi.
Hizi wheelchair hizi.
Kwa hiyo inabidi umlete, umembeba.
Eh?
Sikuamini na nilifurahi, nilifurahi kwa kweli.
Mm.
Yaani furaha yangu ilikuwa ni imepitiliza. Kujisomea, maana walikuwa wakiingia hapa shuleni wanatoka muda wa saa 10, saa 11, wakati mwingine saa 12.
Mm. Mm.
Kwa akifika nyumbani atapumzika kidogo, ataomba chakula, mtampa baadaye anapumzika. Yeye mwenyewe alikuwa amepanga ratiba yake kwamba nitaamka saa fulani nisome.
Mm.
Na kweli ulikuwa nikishtuka wakati mwingine namtembelea chumbani kwake nakuta anajisomea saa 9, saa 8.
Mm. Saa 9 usiku.
Mwalimu wa darasa kutoka shule ya Alpha, Madam Riziki Urio, amesema alikuwa hapati changamoto kutoka kwa Eric.
Eric ni mwanafunzi ambaye nilikuwa nampa assignments na anafanya kwa muda ambao unaitakiwa. Alikuwa hanipi changamoto kwamba kumchukulia kwamba ni wa tofauti, hapana.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa namchukulia tu kama wanafunzi wengine kwa sababu alikuwa hanipi, yani hanipi ile kwamba lazima nimfuatilie au nimfundishe extra time, ilikuwa hamna hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda sambamba na wanafunzi wengine.
Nixon Nelson, mwanafunzi wa Alpha, amesema amejifunza uongozi kutoka kwa Eric kama anavyobainisha.
Alinifundisha vitu vingi, kuwa mkali kwa wanafunzi at times, kwa sababu uongozi hapa shule ni kitu cha muhimu sana. Nilimwona kwamba he is very direct, kwa na mimi nikawa najifunza kuwa direct kama yeye. Kwa watu wengi katika situation yake huwezi kusema kwamba watu wengi wangetegemea kwamba ufaulu, lakini Eric alikuwa anaonyesha consistency nzuri sana shule kwenye matokeo, kwa sababu shule yetu huwaga ina system ya kutangaza matokeo pale mbele ya assembly.
Eric amebainisha kwa sasa malengo yake ni kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Nitaenda kusoma Bachelor of Commerce and Finance au Economics, Arts in Economics, chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Oh, wow. Okay.
Tunakuletea ripoti hii ni mimi Yasin Ngindu kwa kushirikiana na Samiri Kaka.